Edita, tuna mwandishi wa habari, mtangazaji nguli mkongwe
Eh, mwenzetu.
mwenzetu.
Okay.
Mimi nimemkuta kwenye tasnia bana, na amenilea vyema kwenye tasnia hii
Mm. Na ndio maana uko hapa Radio Uhai leo.
na ni mkongwe kwenye hili, na awali nilimtafuta kuweza kufahamu pia ni kipi ambacho tunaweza kukikumbuka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na yeye akawa amebainisha hapa.
Okay. Mm.
Karibu Bwana Bujiku, kama unanipata muda huu, kipi tunaweza kukumbuka ama wewe unakikumbuka kutoka kwa baba wa taifa hili?
Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 10 2022, ni miaka 23 ya kumbukizi la kumkumbuka marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amekumbuka kwa mengi sana, mengi sana, ameongelea mengi sana, kuanzia kutafuta uhuru, kuleta umoja katika Tanzania yetu hii toka ilipokuwa Tanganyika, muungano na Zanzibari, baadaye ikaitwa Tanzania na mengi mengi.
Ndio.
Lakini kwa Nyerere mwenyewe kama Nyerere, kuna mambo mengi sana alikuwa ameyafanya ambayo wengi wetu hasa vijana na nini watakuwa na uchache wa kuyafahamu. Mimi nitakukumbusha machache kidogo kwa upande wa burudani.
Okay.
Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda sana burudani kwa kweli, sababu ukiangalia kipindi cha uongozi wake, cha utawala wake, kuna mambo mengi aliyofanya hususan upande wa burudani.
Mhm.
Kuna bendi nyingi sana zilianzishwa kipindi cha uongozi wake, kutoka kwenye taasisi za umma, mashirika ya umma, majeshi. Nakumbuka kwamba bendi za mwanzo mwanzo kabisa ilikuwa kwenye umoja wa wafanyakazi Nuta Jazz, ambao sasa hivi ndio Msondo Ngoma, ingawa haipo tena katika muungano wa wafanyakazi.
Okay.
Kuna Polisi Jazz walikuwa wanajiita wana vanga vanga. Kuna National Service ilikuwa ni bendi ya jeshi, baadaye ikaja kuitwa Kimbunga Stereo. Kuna Kimulimuli ya kina Zalili Zoro ambaye baadaye nakumbuka katika vita ya Kagera na marehemu mzee Moses Nnauye walikuwa ni wahamasishaji wakubwa sana kwa wanajeshi wetu kwa kutunga vibao vingi maridadi vya kuwapa morali katika vita ile.
Okay.
Hata pia kuna Mwenge Jazz wanafasi ile alikuwa ni bendi ya jeshi. Magereza nao hawakukosekana, walikuwa na bendi yao. Uhamiaji pia walikuwa na bendi yao. Bila kusahau vijana kipindi hicho ilikuwa inaitwa Tano Youth League, walikuwa na bendi yao inaitwa hivyo, Tano Youth League Jazz.
Okay. Okay.
Baadaye ndio hii unaisikia sasa hivi inaitwa Vijana Jazz. Bila kusahau shirikisho la vyama vya ushirika nao wakawa na bendi yao washirika Tanzania Stars. Yote haya yalifanya kipindi cha uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere ili kuweka hamasa na kuwapa burudani watumishi wa umma na wafanyakazi na watu wa kawaida tu kupata burudani baada ya kazi. Sasa kuna mashirika mengine kama Bima nao walikuwa na bendi yao. Umoja wa wafanyabiashara ile Biashara Jazz, Uda Jazz.
Okay.
Hawa nao wapo ingawa wanasuasua kidogo, lakini ni bendi ambayo iliundwa kipindi cha utawala wa Mwalimu Nyerere. Sasa kuna hii inaitwa Dar es Salaam Development Corporation ambayo ndo wakaanzisha bendi inaitwa DDC Mlimani Park. Ipo mpaka leo hii.
Ambayo ipo mpaka leo. Okay.
Haya, na kwenye hizi ofisi za wakurugenzi wa mikoa kulikuwa na bendi mbili. Dodoma kulikuwa na Kurugenzi Jazz na Arusha vile vile kulikuwa na Kurugenzi Jazz.
Ah.
Haya, nakumbuka pia mwaka 1964
Mhm.
alikuwa mgeni rasmi katika dance maalum iliyoshirikisha bendi mbili, yani Nuta Jazz na Dar Jazz. Hii bana ilikuwa onyesho maalum kabisa kwa ajili ya kuchangia chama cha TANU. Unajua utacheka kidogo lakini utashangaa kiingilio kilikuwa ni shilingi 3 kwa mtu mmoja, shilingi 3 single hiyo, na dabu ilikuwa ni shilingi 5.
Uliingia kwamba mtu na mpenzi wake.
Ilikuwa dance maalum hilo bwana, kuchangia TANU kipindi hicho mwaka 1964. Haya, tukija upande wa sana muziki, hiyo ilikuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo vilianzishwa kipindi cha utawala wa baba wa taifa, na alihamasisha kweli kweli na akatoa ruhusa na mafungu alikuwa anatoka vile vile kupitia kwenye mfumo wa serikali, watu wanaendeleza burudani katika sehemu zao za kazi.
Ndio.
Je, Nyerere alipenda mpira? Kiasi fulani alikuwa sio mshabiki mkubwa wa mpira, ingawa alikuwa anapenda penda Yanga na kukutana na viongozi wao na nini, lakini alijitahidi pia kuhakikisha kwamba taasisi na mashirika yanakuwa na vikundi hivyo vya michezo, na akaanza kukuwa na mashindano haya sishimiwi nini, yote anashirikisha taasisi za umma na mashirika ya umma.
Eh. Eh. Okay.
Kuna timu zikaanzishwa, kuna ushirika ilikuwa Moshi, Kurugenzi Dodoma, Reli Morogoro, Tumbaku Morogoro, Sigara ile ilikuwa Dar es Salaam pale, Pamba ya Mwanza, hawa RTC, kulikuwa na RTC Kagera, RTC Shinyanga.
Mm.
Kuna timu nyingi na timu za majeshi pia zilikuwemo humo humo katika kuonesha kwamba alikuwa anaruhusu pia mambo ya mpira naye anafurahia mpira.
Mm. Okay. Mm.
Sasa ikawaje sasa akatumbukia nyongo kwenye masuala ya mpira. Hii nitakukumbusha kitu ambacho kilimfanya akachukia mpira moja kwa moja.
Aka. Eh.
Hii bwana ilikuwa ni mwaka 1972, ilikuwa Julai 4.
Mm.
Hii ndio siku ambayo alichukia kabisa yani. Ilikuwa ni katika sherehe za Sabasaba ambazo kitaifa zilikuwa zinafanyika kitaifa kweli kweli kipindi hicho.
Mm.
Sasa kulikuwa na mechi kati ya Taifa Star, timu yetu hii ya Tanzania, na Sudani. Mwalimu Nyerere akawa mgeni rasmi, mgeni wa heshima kabisa.
Okay. Mm.
Nahodha timu hiyo nakumbuka alikuwa marehemu Abdulrahman Juma. Sasa wakati kabla mpira hujaanza, ile timu zimeingia uwanjani. Cha ajabu timu yetu taifa ikaingia kifua wazi, kidali nje.
Eh. Eh bana.
Hiyo ni kidali nje kweli kweli.
Ehe.
Sasa kilichomkera zaidi ni kwamba Nyerere hakuwa peke yake, alikuwa pia na rais wa Sudani kipindi hicho Jafar Nimeiri.
Mm.
Sasa kwa wale waliokuwa jukwaa kuu wakawa wanasikiliza maongezi yao, Nimeiri akawa anamtania Nyerere, anamwambia bwana, na maana umefilisika kiasi kwamba timu yako inacheza matumbo nje.
Mm.
Sasa Nyerere naye akajua utani utani, akamwambia ongea tu, lakini lazima tuwafunge.
Mm.
Sawa, lakini ilimuuma sana, ikamkera, kwa nini timu yangu ya taifa tena mbele ya mgeni kutoka Sudani, na timu zilikuwa zimealikwa nyingi tu kutoka Nigeria, Uganda.
Mm.
Cha ajabu ndo kwamba timu ya taifa ikacheza kidali nje mpaka mapumziko, ndio jezi zikapatikana, wakarudi uwanjani, na bahati nzuri wakapata ushindi wa goli 3-1.
Eh. Eh. Mm.
Sasa mpira ulivyokwisha, alipotoka pale uwanjani hakurudi tena kuangalia mpira uwanjani.
Eh.
Sasa sijui kama alikuwa anaangalia mpira nyumbani kwake au la kupitia TV, lakini kilimkera sana kile kitu na hakurudi uwanjani toka mwaka 72.
Eh.
Kwa hiyo utaona kwamba alikuwa kwenye mambo ya burudani yupo, ingawa hizi kero ndogo ndogo zilikuwa zinatokea, kama ile itokeaga kipindi fulani hapa, kuna mechi moja kimataifa, Yanga CD Kagoma kuimba mbele ya rais kipindi kile Jakaya Kikwete.
Mm. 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 Ndio.
Waliwajibishwa watu, lakini ndio anapotokea.
Ndio.
Hiyo ni machache tu kuhusu baba wa taifa kwa upande wa burudani ambayo wengi walikuwa hawayajui.
Mm. Mm.
Asante sana.
Asante sana, ni kaka yetu Bujiku Adam, mwandishi wa habari na mtangazaji mkongwe pia, ambaye ameshare na sisi mawili matatu edita kile ambacho anakifahamu.
Mm.
Hawa ndo ameturisisha sisi mic na sasa hivi amechana na hii kabisa.
Ah, nikijua bado yupo kwenye hii tathnia.
Shaachana naye. Mimi nakuja ananirisisha mimi,
Okay. Wewe utamrithisha mtu mwingine.
kuja ananiambia Kivuyo DH da da yatakuwa tufundisha. Lakini tunaye msikilizaji mwingine hapa ambaye kwenye line ya simu.